Ni siku nyingine tena, msikilizaji na mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa, popote ulipo, nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu. Kama ilivyo ada, tukutane tena mtaani na tumekutana tena mtaani, na siku ya leo tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, ni sehemu ya Tabata Shule, ndo sehemu ambayo tupo siku hii ya leo kwenda kuyajua mengi zaidi ambayo Yesu ametenda kwa watu wake. Ni kitu gani kimetuleta siku ya leo kwa mwenyeji wetu ambaye anaitwa Winifrida Shirima? Basi tutaenda kuyajua mengi zaidi kwa kile ambacho kimetuleta siku hii ya leo Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu kubwa kabisa ambayo tumekuja Mtaa kwa Mtaa, mimi naitwa Morris Kembo, Mori K. Niko na kameramani Nuru, bila kumsahau director Swaga na dereva Tumaini na timu kubwa kabisa watu ambao tumefika Mtaa kwa Mtaa. Tukukaribishe sana kwa moyo mkunjufu kwenda kuyajua mengi zaidi ambayo Yesu ametenda kwa watu wake. Karibu tuzungumze na mwenyeji wetu.
Kwanza mimi changamoto yangu kubwa ilikuwa yani, nilikutana na mwanaume ambaye nilikuwa na mahusiano naye, alikuwa ni Mwarabu. Sasa kwenye yale mahusiano akawa amenipangia chumba, alinipangia Masaki.
Mlikutana wapi na ilikuwaje?
Tulikutana Coco Beach mida ya saa 6 usiku.
Saa 6 usiku, wewe ulienda kufanya nini saa 6 usiku Coco Beach?
Yaani nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kwenda bichi, hata kama ikiwa ni saa ngapi, siku sijaenda bichi nilikuwa silali. Kwa hiyo nikifika bichi kama kawaida nikakutana naye.
Na ulikuwa unapenda kwenda kuogelea au kufanyaje?
Usiku nilikuwa siogelei, nilikuwa nakaa tu karibu na yale maji, nagusa maji, nikishaona ni muda umeenda ndo naanza kuondoka nyumbani. Siku hiyo ndo nilivyokutana naye huyo mtu akawa amenipa lifti. Alivyonipa lifti akanambia anaitwa Sharifu, akanishusha nyumbani. Alivyonishusha nyumbani yeye akawa ameondoka. Kesho yake akaja tena akanichukua tena, siku alinichukua saa 8 usiku. Akaniambia leo twende bichi. Tulipofika bichi akawa ameniambia anahitaji mahusiano na mimi, anahitaji kunioa. Sasa nikawa nimefika nyumbani nikamweleza dada yangu, dada akawa hajakubaliana na lile swala. Tukakaa, baada ya wiki moja tena akaja, akaniambia nakuhamisha, nitakupangia chumba. Akawa amenipangia chumba Masaki gorofani. Lakini kwenye kile chumba yeye akawa hakai. Kama akija atapika, atafanya nini, lakini alikuwa hakai. Jinsi nilivyokuwa nakaa kwenye kile chumba, kila ifikapo saa 6 usiku nilikuwa nikimuona, lakini sasa mimi nilikuwa sijui anaingilia wapi. Namuona tu ndani, na ukianza kumuuliza maswali ndo kama hivyo. Usiku alikuwa anijibu, anakuja asubuhi.
Na alikuwa anafanya kazi gani?
Nilikuwa sifahamu anafanya kazi gani. Kila nikimuuliza alikuwa ananiambia anauza losheni, lakini sijawahi kuona duka lake la losheni.
Haukuwahi hata siku moja kumwambia nipeleke dukani kwako nikalione duka lako?
Yaani nilikuwa nikimwambia nipeleke dukani kwako, yaani anaweza akaanzisha safari yoyote, yani tutoke ili nisiweze kwenda naye dukani. Anambia duka langu lipo Kariakoo, lakini hajawahi kunipeleka. Na anapoishi nilitamani sana nifahamu anapoishi, lakini hajawahi kunipeleka anapoishi hata siku moja. Jinsi tulivyokuwa tunazidi kukaa, mimi nikaanza kuumwa. Nikawa natoka usaha. Usaha ulianza wa kawaida. Ulianza usaha kama wa kawaida tu mdogo.
Sehemu gani?
Sehemu za siri. Tukakaa kama wiki moja akawa anatoka maziwa. Nakamua maziwa. Sasa nikawa namwambia mbona imetokea ghafla hivi ninaumwa, akanipeleka kwa mganga.
Kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Wakati huo ulikuwa umeishi naye kwa muda gani?
Ilikuwa miezi 9. Akaniambia sasa kwa kuwa unaanza unaumwa, tukafika kwa mganga wa kienyeji tukawa tumepewa dawa, nikawa nimechanjwa. Tulivyorudi nyumbani nikawa natumia ile dawa. Nilivyotumia ile dawa nikaona kama maziwa ndo yamezidi, nikawa naanza kukamua kwa siku nakamua lita 2.
Maziwa hayo ambayo yani uchafu ambao unatoka sehemu za siri.
Hapana, hayo ni maziwa kabisa nakamua kifuani. Lita 2. Akaniambia ule mganga, maana alitoa masharti kuna sehemu tukayamwage. Kila nikikamua maziwa tunaenda kule Coco Beach, kuna sehemu kabla hujafika Coco Beach kule kuna sehemu kuna miti miti, unamwaga kwenye ile miti. Kila nikikamua nilikuwa nakamua mara mbili kwa siku. Usaha ukaongezeka, ukaanza kutoka ndoo ndogo kila ifikapo alfajiri saa 11 hiyo. Ndoo ndogo, yani ninakojua kama mkojo tu, ndoo ndogo inajaa. Ila nilikuwa sijui alikuwa anaupeleka wapi, maana alikuwa anauchukua yeye.
Yeye alikuwa anauchukua.
Alikuwa anauchukua.
Na haukuwahi kuhoji kwamba unapeleka wapi?
Ukimmoja anakwambia anaenda kumwaga. Sasa yani ile hali ikawa nimeona ni ugonjwa sio wa kawaida. Tukaenda hospitali Ocean Road. Tukapima, nikapima, nikaonekana sina kansa, sina tatizo lolote linalonisumbua. Nikawaambia mbona sina shida yoyote afu natokwa na usaha? Akaniambia utapona. Lakini nilikuwa nikilala usiku naona naota ndoto kama ninanyonyesha watoto. Yaani naona kama vile ninafanya kazi kweli. Na nikiamka asubuhi ninakuwa ni mtu aliyechoka sana. Basi ile hali ikawa imeendelea ikafika mwaka mmoja. Sasa kuwaambia watu kama nikawa nimekutana na dada mmoja nikamueleza. Yule dada akawa amenielekeza kwa kuhani na Mwalimu Musa.
Okay, kwa kuhani Musa.
Kwa kuhani Musa.
Kabla hatujafika huko, kwa mwaka wote ambao ulikuwa umeishi naye, ulikuwa hujawahi kwenda nyumbani kwake au kwao, na hakuna ndugu yake yeyote ambaye ulikuwa unamfahamu, na yeye alikuwa anafahamu ndugu zako?
Yeye ndugu zangu hakuwafahamu. Yaani kwao mimi sikufahamu ndugu zake, alikuwa ananiambia tutaelekea Dubai tukishafunga ndoa, tutaenda Dubai nitaenda kuwafahamu ndugu zake.
Alisema ndugu zake wako Dubai.
Ndio.
Na mlipanga kufunga ndoa lini?
Tulipanga kufunga ndoa mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana mwezi wa 12.
Ndio.
Baada ya kupata taarifa za kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ikawaje?
Baada ya kupata taarifa nikamwambia kwamba naenda sasa hivi nimeshaumwa sana, naelekea kanisani. Siku hiyo nilipomwambia naelekea kanisani, nilivyoamka asubuhi nikakojoa usaha ndoo nzima. Akawa amekasirika sana, akaniambia kanisani usiende, kanisani unaenda kufanya nini? Nikamwambia kanisani nitaenda. Hiyo siku sikuenda, maana tulitokea mbishano ya sijaenda. Nikaja siku ya pili akaniambia sina pesa ya kukupa uende kanisani, kanisani hautoenda. Ikaja ikafika siku ya tatu nikamwambia kanisani naenda, lakini siku hiyo akawa amepika chakula. Aliponipa kile chakula nikajikuta nimelala, nimeamka saa 5 usiku, kanisani sijaenda. Siku ya nne nikaamka, ile kuamka asubuhi nikawa nimetembea toka Masaki hadi kanisani. Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya jiwe, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nimefika kanisani, nimetoka Masaki asubuhi, nimefika pale kanisani saa 10 Ndio.
Jioni.
Nikakuta ibada inaendelea, nikawa nimekaa kwenye ibada nikiamini kwamba nitapokea. Nilipokaa kwenye ibada, alipopanda kuhani, nikawa nahisi kama mtikisiko ndani yangu. Ndio nikasema nitakaa hapa hapa kwenye hii ibada. Baada ya maombi nikawa kuna mkesha pale kanisani, nikawa nimekesha. Nilivyoamka asubuhi nikasema asubuhi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kufika kwenye kile chumba nikakuta hamna kitu chochote. Yeye mwenyewe sijamkuta.
Hakuna kitu chochote, kwa maana vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani, kwa maana ya kitanda na vitu kadha wa kadha havikuwepo kabisa.
Havikuwepo kabisa.
Na vilienda wapi?
Yaani nilivyofika ikabidi nimuulize jirani ambaye chumba ambacho kwa kinafuata, nikamwambia huku ndani kwani umeshamuona akihamisha vitu? Akaniambia mimi mwenyewe sijui, maana jana kwa kuna upepo mkali. Hatujui kilichotokea, maana tulikuwa yani tulivyoamka tu asubuhi ndo tunashangaa unasema vitu hamna ndani kwako, na sikukuta chochote, yani nguo alizonunua na simu ambayo nilikopo nao mimi ambayo nilienda nao kanisani, nayo nashangaa kwenye mkoba ghafla ilikuwa haipo, na ilikuwa ndani ya mkoba.
Simu ambayo ulikuwa nayo?
Ndio.
Nayo alikuwa amekununulia yeye?
Kila yeye alikuwa amenunulia yeye. Kila alichonunua yeye akawa ameondoka nacho.
Baada ya wewe kukanyaga kwa kuhani Musa?
Ndio, baada ya kukanyaga kwa kuhani Musa ameondoka na vitu vyake vyote. Sasa nikaona bora nirudi kanisani. Nikarudi kanisani nikawa naendelea na maombi. Ijumaa nikawa nimerudi kwenye ibada tena ya Ijumaa. Nikaendelea na maombi kama kawaida, nikawa naendelea kupokea ufungulivu kidogo kidogo. Ilipofika Jumapili, kuhani pia akawa ameniona.
Kabla kuhani hajakuona, ulijaribu kumpigia simu labda kumuuliza uko wapi na kwa nini ndani hakuna vitu?
Yaani nilichajaribu nikapoteza kumbukumbu, nikasahau hata namba yake. Yaani nilisahau kabisa namba aliyokuwa anaitumia. Yaani kila nikijaribu nikisema nikumbuke nipige namba, nilikuwa nimekariri kichwani lakini nikawa nimesahau.
Hata rafiki yake yeyote hukuwahi kumfahamu kwamba labda ukamuulizia?
Marafiki zake tulikuwa tunakutana nao klabu, kila tunapoenda klabu, lakini kila nikitafuta sikumuona. Yaani walikuwa wananiambia ndo marafiki zake sijawaona. Nikawa napita kwenye zile baa ambazo tulizokuwa tunaenda, nikijaribu kuulizia, wakaniambia hamna mtu ambaye anaitwa Sharifu kafika pale. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kidogo. Sasa kuna sehemu alikuwa anaonyesha kama anapaki gari zake, maana kila siku alikuwa anakuja na gari tofauti tofauti. Alivyoonyesha ile sehemu alikuwa anapaki gari zake, nikaenda pale, akaniambia hapa tunauza magari na haya magari sio ya mtu. Sasa nikawa nimebaki tu njia panda, nikasema nitaendelea tu na maombi. Maana hapo bado nilikuwa sijui kama ni jini, nilikuwa nahisi kama ni binadamu tu labda amekasirika kwa sababu ya kuondoka kwangu kwenda kanisani. Kwa hiyo nikawa namtafuta ili labda tusuluhishe ugomvi, nikijua kwamba sio jini. Sasa nilipofika kanisani ile juma ngapi, Jumapili, kuhani akanisimamisha, nilikuwa kwenye kiti, akanisimamisha. Kuhani aliponiambia ni jini, kwanza nilishtuka sana, sijaamini kwa sababu nilikuwa nahisi ni mwanaume tu wa kawaida. Baada ya maombi ya pale, kuhani akawa ameniwekea mafuta. Nilivyotoka pale nikawa nimeenda kwa rafiki yangu. Hasa ndo akawa sana ananitokea. Ananitokea, ananisumbua. Ananisumbua, ananiambia yani turudiane.
Alikuwa anakutokea usiku
Ndio, ananitokea usiku.
ukiwa umelala au face to face?
Yaani sijalala, ananitokea face to face.
Anakuja kabisa hivi na ulikuwa humuogopi?
Nilikuwa simuogopi kwa sababu nilishakuwa nimemzoea, kwa hiyo nikawa simuogopi. Na pia kuna siku ambayo tuseme sijui nimetoka zangu kanisani, nilikuwa nimetoka kwenye ibada, nikafika nyumbani nikakuta kuna chakula.
Kuna chakula. Kwa hiyo wewe uliendelea kuishi pale pale ambako ulikuwa unaishi naye?
Hapana, nilienda kuishi kwa rafiki yangu kwanza. Pale pale mwenye nyumba aliniambia siruhusiwi tena kuishi kwa pale kwa sababu matatizo yaliyojitokeza ghafla, akaniambia huruhusiwi kuishi hapa. Kwa hiyo nikawa nikirudi nyumbani nakuta vituko kweli vya ajabu ajabu, mara nikute hichi, mara kesho nakuta hichi. Wakati mwingine nilikuwa nikilala ndani najikuta nipo kando ya bahari.
Yaani unalala ndani lakini unajikuta uko kando kando ya bahari.
Ndio, nalala ndani kama unavyoingia ndani nalala, asubuhi ukiamka unaamkia upo kando ya bahari. Sasa nilikuwa sijasimama kwenye maombi, yani nilikuwa sijui hata kuomba. Kwa sababu nilikuwa nikifika kanisani mimi nilikuwa nashangaa tu. Sasa nikawa ni, yani sasa ndio ikawa inaendelea ile hali. Hadi kwa kuja kanisani nikawa nakata tamaa.
Anakutokea, anakuambia mrudiane.
Ndio, ananiambia turudiane. Na pia akawa ananiletea pesa. Ananiambia pesa za matumizi, lakini sasa mimi nikawa nashindwa kupokea chochote. Baada ya kutoka madhabahuni nikawa nashindwa kupokea chochote. Sasa akawa anakuja kama habari za chakula, analeta chakula. Anatega ule muda mtu kabisa unajua una njaa. Ndio unakuta sasa kuna labda pilau na nini amekuletea. Ukigoma kula ndio hivyo sasa, yani usiku ukiamka ukilala lazima upate adhabu yoyote. Unajikuta umepigwa fimbo, umevimba kabisa. Au unajikuta upo kando ya bahari. Sasa nikawa nimekata tamaa.
Kuna siku ambayo ulilala ndani na ukajikuta uko kando kando ya bahari, na ilikuwaje? Ulitokaje pale baharini? Watu wali kuzunguka au ilikuwaje? Na ulitokaje huko baharini kurudi nyumbani?
Ya, kuna siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nililala ndani, nilivyoamka asubuhi nikaamkia nipo kando ya bahari. Nilivyoamka kando ya bahari, yani kama vile nikakuta watu wanafanya mazoezi. Sasa kuna mdada mmoja akaniuliza, "Mbona kama umelala?" Nikamwambia labda nitakuwa tu nimekuja kufanya mazoezi, nikawa nimemficha. Nilivyoamka pale nikamwambia naomba unisaidie nauli ya kwenda nyumbani. Akanisaidia nauli. Nikaja mpaka kanisani. Nilipofika kanisani nikawa ilikuwa ni siku ya ibada pia, nikaendelea na ibada. Sasa ni ile hali ya kutokuja ibadani ikawa, yani nikifika pale kanisani naona kama nipo kwenye kifungo, natoka na yani nazurura nje ya ibada, yani nakuwa sikai kwenye ibada. Sasa nikawa nakutana na makuhani wadogo wadogo pale, makuhani tuseme wasaidizi. Nikawa nipo nao wananiongoza kwenye maombi. Nikawa naendelea na maombi huku na kuja kwenye ibada. Kidogo kidogo nimeanza kupona. Ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa kwenye kuvuka mto wa moto. Ni ndo usaa ukawa umekauka.
Usaha ukawa umekauka, haukutoka tena.
Haukutoka tena. Maana usaha ulikuwa bado unaendelea, haukutoka tena. Nikaendelea na ibada Jumapili nyingine tena maziwa yale yakawa yamekauka. Nilivyoanza kufunguliwa vile basi nikaanza kupata nguvu za kuja kanisani. Nikawa nakuja kanisani kila mara. Ndo yeye pia akaanza kupunguza ile kunitokea. Akawa anapunguza. Nikaendelea na maombi mpaka nikafunguliwa. Usaha ukawa utoki na pia yeye akaacha kunitokea kabisa hadi leo sijamuona.
Pole sana. Ni muda gani haja kutokea?
Nina muda toka mwaka jana mwezi wa 12 nilivyomaliza, yaani tulivyovuka mwaka ndo nikamaliza, nikaacha kila kitu huko huko.
Na hajarudi tena kwako?
Hajarudi tena, maana ile tarehe ambayo tulikuwa tumepanga kufunga ndoa alirudi. Alivyorudi hiyo siku ya tarehe ya kufunga ndoa, ananiambia ni siku ya kufunga ndoa. Nikawa nimemwambia ndoa tunaenda kufungia wapi? Ilikuwa ni ngumu, yani ni ngumu sana mimi kukataa kwenda, lakini nilijikuta ninatumia mafuta yale mafuta ya sumaku. Hakuweza kunichukua, nikashangaa hata kunisogelea hawezi.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananiambia twende tukafunge ndoa. Sasa nilivyotumia yale mafuta ya sumaku akaniambia, kwa hiyo nimekuja kwako ili uje uniunguze. Hivyo vifaa unavyotumia vinaniunguza. Kama unataka kufunga ndoa na mimi, acha kutumia hivyo vifaa, twende kwenye ratiba yetu tufunge ndoa. Sasa mimi nikawa natumia yale mafuta. Kwa jinsi nilivyokuwa natumia mafuta yale vifaa vya kiroho, ndio vikawa vinanitenganisha sasa na yeye. Na yale maagano yakaisha. Na kuona alivyosema tuandike kwenye karatasi, ilikuwa yale maombi ya mwezi wa 12 yale. Tuandike kwenye karatasi, nikawa nimeandika, yani kuvunja yale maagano ambayo tulikuwa maana kwa tuna maagano mengi sana. Ndo maagano yale yaka nini pale yakaishia pale pale kanisani, na toka siku hiyo hadi leo hajanifuata tena.
Mtazamaji na msikilizaji wa Mtaa kwa Mtaa, tuko Tabata jijini Dar es Salaam, na hakika ni mazito na makubwa ambayo tunakwenda kuyasikia. Binafsi naona kama nasimuliwa movie hivi, lakini ndiyo maisha halisi kabisa ya baadhi ya binadamu wenzetu yale ambayo wanayapitia. Before ya hapo, uliwahi kusikia chochote kwamba kuna mtu anaweza akaishi na jini kawaida?
Hapana, kwanza nilikuwa siamini. Yaani pia nilikuwa siamini chochote. Kama mtu akiniambia naishi na jini, naona kama ananisimulia kama movie vile. Na mimi nilivyokuwa naishi nao ukiniambia ni jini ningekuwa ninakataa kwa sababu jinsi alivyokuwa kama binadamu kabisa. Kwanza yani tuseme ni mtu ambaye ulikuwa huwezi ukamshtukia. Alafu pia mimi nilikuwa siamini, hata kwenye maombi nilikuwa siombi, nilikuwa sina imani yoyote. Yaani ukishakutwa na shida kama hiyo ndio unajikuta unaanza sasa kuamini.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo wakati alikuwa anakutokea ile papa ukawa muogopi yani?
Nilikuwa simogopi, wakati mwingine alikuwa anaweza akanitokea hivyo na sipati tena usingizi, maana nilikuwa nahisi kama atanichukua tena, nikawa sipati usingizi. Japo nilikuwa siwezi kuomba, nikawa ninaomba hivyo hivyo, najitahidi hivyo hivyo kuomba. Yaani mpaka hapa nilipofikia leo ni hatua kubwa sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Ndugu zako, dada yako anasema nini? Maana alikukataza hiyo ndoa, lakini wewe ukasema hili ni zari, siwezi kuliacha.
Dada yangu kwa kweli ulitokea ugomvi, tuligombana mpaka ile dada yangu kwanza alinitenga, akaniambia usifike kwenye familia yangu mpaka hilo jini liondoke, kwa sababu mimi nilikuambia usiungane nalo, hukunisikia. Mimi nikamwambia mimi sikujua kama ni jini. Kwa hiyo mimi nihisi kama ni mwanaume kama mwanaume tu kawaida. Dada ndo akaniambia mimi kuanzia leo ninakutenga, lakini cha ajabu baada ya kuendelea na maombi ninashangaa ananipigia simu.
Hongera sana. Kuna chochote ambacho umebakiwa nacho ambacho alikununulia kama zawadi au ambacho alikupa huyo jini ambacho unacho mpaka sasa hivi kama kumbukumbu?
Asante sana. Hapana, sina. Aliondoka na kila kitu, lakini pia nilikuwa nibakiga na shanga. Lakini sasa zile shanga sasa hivi yani sizioni, kila nikizitafuta sizioni.
Alikununulia yeye?
Ndio alinunulia yeye. Kila nikizitafuta sizioni, yani hata sijuagi zilielekeaga wapi.
Hatari. Pole na hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Sasa maisha yako yakoje? Unaishi na nani na future yako ikoje kwa sasa? Maendeleo yako ya kiroho na kimwili yakoje?
Maendeleo yangu ya kiroho yapo vizuri, lakini maendeleo ya kimwili bado tunapambana tu hivyo hivyo. Naishi peke yangu hapa. Ndo yani sijui niseme ndo naanza upya kwa sababu nilivyokuwa naishi kule vitu yani nilikuwa naona kama ndo nimeshafika vile. Sasa hivi ndo naanza maisha upya.
Kuna changamoto gani?
Changamoto sijui nisemeje, changamoto ninazo nyingi sana.
Pole sana.
Asante sana.
Lakini kwa kuwa Yesu ametatua hilo, tuna hakika atatatua mengi zaidi ambayo yanakukabili na utakuwa salama kabisa.
Amina.
Ujumbe wako kwa kina dada ambao wanakutazama na kukusikiliza dakika hii, ambao na wao wanapitia changamoto kama hizi au wanatamani maisha ya ghafla, pa akipata mtu anasema yes, hapa ndo nimemaliza maisha.
Yani cha kwanza niseme, yani kwanza usikurupuke kwenye haya mahusiano. Unapokutana na mwanaume jaribu kumshirikisha Mungu kwanza, kwenye mshirikisha kwanza kwenye maombi. Maana yani unakuta mtu, yani mimi nishajifunza kitu kwa sababu yule mwanaume alikuwa anaweza kujibadilisha, yani akawa aina ya wanaume sita, akajibadilisha akawa mwanaume mweusi, akajibadilisha akawa mzungu. Kwa hiyo majini yapo na wanajibadilisha sana kutafuta watoto wa kike. Tusikurupuke wanawake. Yani tutulie kwenye maombi. Kama mume yupo yupo tu. Hawa wanaume kukutana nao barabarani ghafla ghafla ni shida pia. Maana ukikutana naye maisha ni haraka haraka kweli, lakini utaenjoy kwa muda mfupi, lakini huko kunakoelekea ni kilio, kwa sababu utaanza kuumwa, ndo kama hivyo. Unaweza ukaenjoy labda kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja unaenjoy upo gorofani, maisha yamekuendea, lakini huko kunakoelekea, yaani ni bora tu ukatulia kwenye maombi na Mungu akakupa mume wako sahihi.
Tukushukuru sana Winifrida, asante sana. Tukushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa kutoka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tuna hakika kuna vitu ulikuwa huvijui, lakini kupitia Mtaa kwa Mtaa ya leo umevijua. Mimi naitwa Morris Kembo, mwenzangu ni director Nuru na timu kubwa kabisa Mtaa kwa Mtaa ambao tumefika hapa. Hatuna la ziada kutoka hapa. Asante na Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza radio na kuitazama TV, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube pia. Unaweza ukaendelea kushiriki kwa kujiungamanisha na madhabahu kwa kutuma zaka na sadaka kwa kile ambacho Mungu amekubariki. Utakituma moja kwa moja kitamfikia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, maana kazi ambayo Mungu amemtumia kuifanya ni kazi kubwa sana. Hata kwako kwenye maisha yako pia inawezekana ikafanyika. Tuma kwenda 0755 29 30 78, 0755 29 30 78, na jina litatoka Musa Richard Mwacha au Musa Mwacha. Hatuna la ziada na Mungu akulinde. Kwa heri.